Mbele zako, nafsi yangu ina njaa, roho yangu ina njaa, nafsi yangu ina kiu.
Niko mbele zako. Nafsi yangu ina njaa. Roho yangu ina njaa. Nafsi yangu ina kiu.
Mchana wa leo nilishe na uninyweshe kwa unono wa chakula chako na maji yaliyo hai yatokayo mbavuni mwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Amen.
Mchana wa leo niulishe na uninyweshe kwa unono wa chakula chako na maji yaliyo hai yatokayo mbavuni mwako. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen.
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 Karibu mtumishi wa Mungu, karibu tupige makofi wakati anakuja mtumishi wa Mungu. Piga makofi tena, piga makofi tena wakati anakuja mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amina, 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 amina. Unaweza kukaa.
Asante Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu, ninakushukuru tena kwa ajili ya saa hii. Asante kwa wema wako, asante kwa uzuri wako Yesu. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana umetupa uhai, umetupa uzima. Baba, zote hizo ni sifa zako, yote ni mapenzi yako Bwana. Bwana Yesu, ulijua tutakuwepo siku ya leo, na wewe ukatuandalia neno lako, ukatuandalia chakula ambacho wewe unajua ndio msaada wa maisha yetu. Unajua wewe neno lako ndio nguvu yetu, ndio litakayotusaidia katika maisha yetu.
Yes.
Bwana Yesu, na mimi mtumishi wako ninajiachilia uweponi mwako, ninajiachilia kunako maongozi yako, ninajiachilia kunako nguvu zako, ninajiachilia kunako maelekezo yako. Nitumie tu kama chombo kwa ajili ya utukufu wako, kulifafanusha neno lako na kulifundisha kwa ajili ya utukufu wako. Baba, tazama hata watumishi wako ambao umewaleta ni watu wa thamani uliowafia Bwana Yesu pale msalabani. Watumishi wako wapo hapa, ile kazi yako uliyoifanya ndio hawa wapo hapa Bwana. Acha Bwana neno lako likawe ni dawa, acha neno lako likawe ni uzima katika maisha yetu ya kila mmoja wetu. Asante maana wewe upo hapa, malaika zako hapa hapa na nguvu zako ziko hapa kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu katawale wewe Yesu na Roho Mtakatifu na Mungu Baba. Katika jina la Yesu wote tuseme amen.
Amen.
Wote tuseme amen.
Amen.
Mungu akubariki wewe uliyekuja, lakini Mungu ambariki mtumishi wa Bwana wa mahali hapa kunako madhabahu hii kwa kunipa kibali, kwa sababu neno linasema tunapanda kwa kibali.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana, lakini Mungu awabariki sana watoto wameimba na waimbaji wote wamenibariki sana. Anasema Herode aliposikia Yesu amezaliwa hakufurahishwa, alianza kumtafuta.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alianza kumtafuta kwa sababu alijua huyo aliyekuja sio mtu wa kawaida.
Amina, amina.
Alijua aliyekuja sio wa masiala tena. Alijua kazi zangu nilizokuwa nazifanya kwa wanadamu hawa, yeye atakuja kuziondosha.
Amen.
Ndio maana alimtafuta kwa bidii.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio na maana hata wewe ulipozaliwa alikutafuta kwa sababu unayo ile asili ya Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekutafuta katika maisha yako.
Amina.
Ujue huko kukutafuta sio kwa kawaida, una kitu ndani yako. Sema amen.
Amina, amina.
Somo langu linasema Mungu amekuletea Yesu ili awe msaada katika maisha yako yote.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ametuletea Yesu. Na Yesu alipokuja kazi yake alikuwa anaijua kwamba mimi nakuja Kufanya nini hapa duniani?
Amen.
Ninaenda kumwokoa ndugu yangu hapa aliyekuja hapa. Kazi yangu naenda kuifanya nini? Kwa sababu tayari alijua kwamba yale ambayo shetani ametufanyia, yale ambayo shetani ameyatengeneza katika maisha yetu, kwamba sio mambo mazuri. Kwenye ndoa akatengeneza mambo ambayo hayafurahishi. Kwenye miili yetu akatengeneza mambo ambayo hayafai. Kwenye utumishi wetu, kwenye huduma zetu akaleta mambo ambayo yanahuzunisha. Kwenye taifa letu akatengeneza vitu ambavyo vinaleta vilio katika watu mbalimbali.
Yes.
Kwa hiyo sasa Yesu alipokuja ni kuhakikisha kwamba hayo ambayo amewatendea watu wangu mimi naenda kumalizana nayo. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hebu nisomee ile Yohana 3, Yohana 3 sura ya 8.
Maandiko matakatifu yanasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Anasema atendaye dhambi ni mwana wa Ibilisi.
Amina.
Lakini anasema Yesu alikuja ili azivunje kazi zake.
Amina.
Auvunje uharibifu wake ambaye amekuwekea. Avunje uharibifu wake ambao ameweka kwenye koo zetu.
Amen.
Amefanya imekuwa ni mizizi katika hayo matatizo. Sasa alikuja ili ahakikishe kwamba anavunja kazi za Ibilisi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Alidhihirishwa kwetu, aliletwa kwetu ili kuhakikisha yale yanayotutesa, yale yanayotupa majonzi, ahakikishe kwamba anayaondoa na wala sio kuyabakiza.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu hakuja kumfariji kwamba ugua pole, kwa sababu sisi tuna tabia kuambia ugua pole. Umeenda kumwangalia mgonjwa na muungua, unamwambia ugua pole.
Amen.
Sasa Yesu hakuja kwa namna hiyo. Alikuja kuhakikisha kwamba anaondoa kila kutesayo.
Yes.
Anaondoa kila kinachosababisha maumivu katika maisha yako.
Yes, yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo watu wengi wanateseka kwa mambo wasio yajua kiroho. Kwa hiyo unateseka kwa sababu huyajui kiroho kwamba ni nini yanayosababisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mizizi yake ni na kazi ya Ibilisi ameweka mizizi.
Yes.
Yesu hakushuka kutoa masamaha ya dhambi, hakushuka kutoa masamaha ya dhambi.
Amina.
Bali alishuka ili aondoe hiyo. Hakushuka tu kufanya kwamba nimekusamehe dhambi tu basi imetosha. Kuna kazi aliyozianzisha, kazi kwenye kazi, kwenye afya, kwenye ndoa, kwenye uzao na maisha ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kuna kazi alizozianzisha Ibilisi.
Yes.
Alizitengeneza katika maisha yako. Inawezekana alizianzisha hata ukiwa tumboni mwa mama yako. Akaanza kazi zake za uharibifu, kuondoa ile furaha ambayo Mungu alikuumbia wewe uwe na furaha. Kwa hiyo alikuja sasa Yesu kuhakikisha zile kazi alizozifanya shetani mbaya, kwa sababu kazi za shetani siku zote ni mbaya. Kuhakikisha kwamba magonjwa yanaondoshwa ndani yako, kuhakikisha kwamba laana mbalimbali anaziondosha. Inawezekana ulitamkiwa na babu zako na bibi zako, inawezekana hujatamkiwa wewe, alitamkiwa mwingine, lakini ile kwa sababu yalitamkwa kunako madhabahu za kichawi na za kiganga, hayo yanaambatana na wewe, kwa sababu sasa Yesu amekuja ili kuhakikisha kwamba ile mizizi anaing'oa na kuiteketeza.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Amekuja kuhakikisha kwamba anang'oa. Ndio maana Yeremia aliambiwa ukabomoe, ukaharibu, ukang'oe na kuteketeza kabisa kazi za Ibilisi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo kazi aliyokuja kwa ajili yetu Yesu.
Asante Yesu.
Na kazi hizo ni kuhakikisha kwamba anaondoa dhambi.
Yes.
Ukimpokea, ukimwamini, ukitubu, yeye anaondoa ile dhambi ambayo adui alikuwa anaitumia kama ya kukukanyagia au kukutesea, na magonjwa hayo yaendelee kuwepo.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini pia kazi alizokuja kuziharibu Bwana Yesu ni laana za vizazi.
Yes.
Ndio maana nikasema unaweza ukaokoka, lakini kuna minyororo, kuna kamba ambazo zipo, kuna connection. Haleluya. Sasa alikuja kuhakikisha kwamba anakata yale mawasiliano ya roho za wafu, ya ibada za sanamu ambazo zilifanywa na babu zetu, na kuhakikisha kwamba anatutoa huko, anatukomboa kutoka kwenye hayo makandamizo.
Amen.
Sema amen.
Yes. Amina.
Kwa sababu kule tulinenewa mabaya, kule walitamka kwamba uzao wa huyo hautafanikiwa, uzao wa baba fulani hawatafanikiwa, hawataolewa, hawatazaa, wao waendelee kuteseka siku zote za maisha yao hapa duniani.
Amen. Amina, amina.
Sasa Yesu alikuja kuhakikisha kwamba anatutoa kunako hizo laana, anavunja hizo laana, anang'oa na kuteketeza yote ambayo yanatutesa.
Yes.
Hakuja kutufariji. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia magonjwa na mateso mbalimbali alikuja kuhakikisha kwamba anayaondoa yote katika maisha yetu.
Yes.
Kwa hiyo hamna haja huu ugonjwa ni wa kwangu. Hapana, sio wa kwako. Umeumiliki, ndio maana unaendelea kuwepo. Yesu anaposhuka anataka kuondoa, anasema huu ugonjwa wangu huwa hauponi. Huu ugonjwa walisema madaktari hauponi. Ukilaaniwa basi hiyo laana itaendelea, kwamba huyo aishalaaniwa. Lakini unapokuja kwa Yesu, hata kama kuna laana ilitamkwa, Yesu anaikatilia mbali na kuiondoa katika maisha yako.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu ndiyo jibu la maisha yetu.
Amina.
Yesu ndiyo jibu kwa ajili ya biashara yako.
Amina.
Yesu ndiyo jibu kwa ajili ya elimu yako, ya watoto wako, ya ndoa yako, ya maisha yako ukiwepo hapa duniani.
Amen. Yes.
Lakini pia ni wa milele katika maisha yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo alikuja kuhakikisha kwamba hizo kazi anazifutilia mbali. Yesu alikuja kuvivunja, sio kuvituliza vifungo. Hapana, hakuja kuvituliza. Neno linasema alikuja kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa naona kuna dawa zinaitwa Panadol. Si siku hizi wana Panadol au zile za kutuliza maumivu.
Ndio.
Yanatulia, yani hauumi tena usikii. Sasa Yesu hakuja hivyo. Yesu sio wa kutuliza maumivu. Yesu ni wa kung'oa na kuondosha kila mateso yanayotukandamiza. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Yanayosababisha usikitike kwa ajili ya watoto wako, Yesu amekuja kuyaondoa.
Yes.
Yanayosababisha usikitike kwenye ndoa yako, Yesu ameshuka ili ayaondoe, na sasa yupo hapa ili kuhakikisha kwamba yale yanayokutesa leo anayaondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amina, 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 amina.
Ndiyo maana tuko hapa kumuitia yeye.
Yes.
Ni wewe tu kujiachilia.
Ndio.
Ni wewe tu kujiachilia kwenye uwepo wa Mungu kunako madhabahu hii.
Amina.
Yeye ataondosha vyote vinavyokupa huzuni.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo hakuja kukufariji. Kwa hiyo alikuja kuondoa vifungo,
Yes.
bali kuchoma kabisa minyororo, kuchoma kabisa minyororo, kuchoma kabisa vifungo ili visiwepo. Kinachochomwa huwa vinateketea. Alikuja kutoa hofu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuondoa hivyo vya Ibilisi. Hebu soma Ebrania 2:14.
Yes.
Waebrania sura ya pili 14 hadi 15.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu ya mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti awaharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huyo ni Yesu.
Yes.
Kile kifo chake msalabani ni kumharibu yeye aliyeleta kifo katika maisha yako.
Ndio. Amina.
Ni kumharibu yeye anayeua biashara yako.
Amina.
Ni kumharibu yeye anayeua malengo yako.
Amina.
Ni kuharibu yeye anayeua mipango yako.
Ndio.
Ile mipango uliyoipanga kwamba wewe unatamani uwe nani, anaiua. Sasa amekuja kiboko yake ambayo ni Yesu katika maisha yako.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa njia ya mauti yake, mauti ambayo ilikuwa inatawala maisha yako, ameshaiondoa kabisa kabisa.
Ndio. Yes. Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Kile kilichokuwa kinaua mipango yako alishamaliza. Ni wewe tu kujiachilia, ni wewe tu kusalenda kwake kwamba ninajiachilia kwako Yesu, ili waniuao, wale waniuao ukawamalize wewe mwenyewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni kujiachilia kwenye uwepo wa Mungu.
Yes.
Unaposifu Mungu unajiachilia ili wanaokuua akawashughulikie moja kwa moja.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wapo wanaoua maisha yako, wanaua viungo vyako.
Ndio. Yes.
Mwingine anasema saa hizi kiuno kinauma, ni adui huyo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sio kwamba ni adui, mara si miguu inafanyaje, ni adui.
Yes. Amina.
Yale yote ambayo unayaona hayakuwepo, unayaona yanakupa huzuni, ujue ni shetani. Kwa hiyo ni wewe tu kujiachilia siku ya leo, ni wewe tu kujiachilia siku ya leo.
Amina. Amina.
Yeye atamshughulikia yule akutesaye, anayeua hatima yako, anayeua hatima ya watoto wako, yeye atamshughulikia.
Yes. Ndio.
Maana yeye atashuka na kuhakikisha kwamba anavunja kazi zote za Yesu.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Je, kuna kazi gani ambayo adui ameifanya kwenye mwili wako?
Yes.
Yakiwa ni magonjwa, hiyo kazi ndio hiyo Yesu alikuja kuhakikisha kwamba hayo magonjwa anayang'oa yote, anaondoa vyote. Hakuja kukupa pole kwamba ugua sipole, hapana, au kukwambia tu pole akaondoka. Ana kazi yake. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Maadamu mmempokea Yesu, maadamu mmekimbilia hapa kwenye madhabahu hii ambapo Yesu anahubiriwa, yeye atakuhudumia siku ya leo.
Amina.
Yeye atakugusa siku ya leo.
Amina.
Yeye atakuondolea yanayokutesa.
Amina.
Yeye atawapiga wale wanaokutesa katika maisha yako.
Amina.
Alikuja kugeuza historia ya familia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alikuja kugeuza historia ya familia.
Ndio.
Hebu soma ile Isaya 49:24.
Neno la Bwana nasema, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitawainulia mataifa mkono wangu na kuwatwekea kabila za watu bendera yangu, nao wataleta wana wako vifuani mwao na binti zao watachukuliwa mabegani mwao.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Acha kupigana mwenyewe.
Ndio.
Muite Yesu ashughulike na wanaokutesa.
Yes.
Muite Yesu ashughulike na magonjwa ambayo adui ameleta uharibifu katika maisha.
Yes, yes.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo amekuja kubadilisha historia ya maisha yako.
Amina.
Haijalishi maisha yako ni ya chini.
Ndio.
Haijalishi maisha yako ni ya kudharauliwa.
Yes.
Haijalishi maisha yako ni ya kukataliwa. Umebezwa mara nyingi. Hebu badilisha sasa mawazo yako. Hebu jiunganishe na Yesu huyu anayekuanzia mema kila kunapoitwa leo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo yeye hakuja kuyatuliza matatizo.
Hapana.
Hakuja kukufariji kwa ajili ya mateso hayo.
Hakuja kufanya hali ya kifungo iwe ivumilike, hapana. Kwamba uivumilie, hapana, hakusema hivyo.
Yes.
Yeye hakuja kuyatuliza matatizo au kuyaweka mafuta yawe laini, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikataa kabisa kusuruhisha kwa muda matatizo yawe uwe nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuja kusuluhisha kwamba upatane tu na haya matatizo, hapana, hapana, hapana.
Hapana, hapana.
Kwamba haya matatizo endelea nayo, hapana, hajaja kwa hiyo.
Yes.
Kwa sababu kwa Yesu maana yake ataendelea na kazi yake.
Ndio.
Yeye alikuja ili kuyaondoa yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alikuja kuondoa yote.
Yes.
Asije mtu akakwambia hili tatizo ni huwa lenyewe ni hivyo hivyo. Laana Bwana ukitamkiwa yenyewe yani itaendelea hivyo hivyo. Asije mtu akwambia hivyo.
Yes.
Kwamba huyo amelaaniwa. Mbele ya Yesu, ukikimbilia Yesu, laana inakatiliwa mbali kwa jina la Yesu.
Amina.
Ni wewe tu.
Yes, yes.
Ni wewe tu kuzidi kumkimbilia Mungu. Ni wewe tu kuelekeza macho yako kwake.
Amina. Ndio.
Ni wewe tu kujiachia kwake.
Yes.
Ni wewe tu kuwa na imani na yeye.
Yes.
Maana yeye ndiye anayekupenda. Yeye upendo wake hauna mwisho. Yeye upendo wake hauwezi ukabadilika. Yeye neno lake kama lilivyosema halibadiliki.
Yes.
Lakini mwanadamu linaweza kubadilika.
Ndio.
Anaweza kusema Bwana ilishindikana. Kwa Yesu haishindikani. Ni wewe tu.
Amina. Amina. Yes.
Hebu tamani siku ya leo kamwone Mungu katika maisha yako.
Amina, amina, amina.
Tamani siku ya leo Yesu abadilishe historia yako.
Amen.
Hebu soma Isaya 42:7.
Nayo Biblia inasema kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa.
Hebu rudia kwa
Kuyafunua macho yao, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa.
Haleluya.
Amen.
Kuyafunua macho yao, wako gizani hawaoni, kuwamulikisha, kuwaonyesha baraka zao zilipo, kwa sababu macho yao yako giza.
Amina. Ndio. Yes. Ndio.
Wachawi walishawapaka giza, waoni, hawajui hata kwamba hizi ni baraka zao, hawajui hata kwamba kuna wapi mahali ambapo ni suluhisho lao.
Yes. Hawajui.
Kwa hiyo sasa amekuja ili macho yako awafunue wapate kuona.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale walio kwenye giza watoe huko, waliofichwa mahali awatoe huko, ili wakazione baraka zao.
Amina. Ndio. Yes, yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio kazi aliyokuja kuhakikisha kwamba anatutoa kila mahali ambapo adui ametuweka, kila uharibifu ambao adui amefanya katika maisha yetu, kila mahali ambapo iwe kwenye ndoa, iwe kwa watoto, ahakikishe kwamba anaharibu kazi za adui.
Ndio. Yes. Yes.
Ni wewe tu kumuita kila mahali.
Amina.
Unaona watoto hawaeleweki, muite Yesu mahali pale.
Ndio.
Unamuona watoto mambo hayaeleweki kwenye ndoa, muite Yesu ili aharibu kinachosababisha wewe uwe na huzuni.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye yuko hapa siku ya leo.
Amina.
Ni wewe tu unamjuaje huyu Yesu?
Yes.
Sikiliza ili uweze kufunguliwa.
Yes.
Tega masikio yako ili uweze kuwa huru.
Ndio.
Usipotega masikio yako na kuelewa ninachofundisha, maana neno linasema ukijua kweli, nayo hiyo kweli itakuweka huru. Uhuru wako, kufunguliwa kwako ni kuelewa ninachofundisha ni nini.
Amina.
Ni kuielewa ile kazi aliyoijia hapa duniani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hii inathibitisha kuwa Yesu alikuja kurekebisha vifungo.
Yes.
Hakuja Yeye anaweza.
Ndio. Ndio.
Yeye anaweza.
Ndio.
Atakupatia siku ya leo.
Napokea.
Hebu inuka, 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 inuka.
Amina, amina.
Inuka, inuka, inuka.
Amen.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine, hakuna ila Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine, hakuna ila Baba mwenye uwezo, hakuna mwingine, hakuna ila Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine, hakuna ila Baba mwenye uweza, hakuna mwingine, hakuna ila Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena, hakuna ila
Tena ila Baba wa mbinguni, mwingine tena, tena wa mbinguni, tena, tena ila Baba wa mbinguni.
Sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimesikia habari zako, kwamba wewe unazo nguvu, kwamba wewe unazo nguvu, wewe unazo nguvu Yesu.
Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimesikia habari zako, kwamba wewe unazo nguvu, kwamba wewe unazo nguvu, kwamba wewe unazo nguvu Yesu.
Hukuja kupatana na shetani, hukuja kupatana na mtesi wangu, hukuja kupatana na mtesi wangu, ulikuja kumaliza kazi zake, ulikuja kung'oa, ulikuja kuteketeza kila kazi za Ibilisi.
Ukuja kupatana na shetani, ukuja kupatana na mtesi wako, ukuja kupatana na mtesi wako, ulikuja kumaliza kazi zako, ulikuja kung'oa, ulikuja kuteketeza kila kazi za Ibilisi.
Ninakusihi Bwana, ukashuke sasa, ukashuke sasa, ukashuke sasa, kumalizana na shida yangu, kumalizana na adui yangu.
Ninakusihi Bwana, ukashuke sasa, ukashuke sasa, ukashuke sasa, kumalizana na shida yangu, kumalizana na adui yangu.
Shuka sasa Yesu, shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako, shuka kama Bwana wa vita, shuka kama Bwana wa vita.
Shuka sasa Yesu, shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako, shuka kama Bwana wa vita, shuka kama Bwana wa vita.
Hebu mwambie ashuke kama Bwana wa vita.
Ndio.
Mwambie ashuke kama Bwana wa vita kwenye ndoa yako.
Ndio Bwana.
Mwambie ashuke kama Bwana wa vita kwenye afya yako.
Ndio Bwana.
Mwambie ashuke kama Bwana wa vita kwenye biashara yako.
Ndio Bwana.
Bwana Yesu, shuka kama Bwana wa vita siku ya leo.
Baba shuka.
Shuka kama Bwana wa vita siku ya leo. Shuka kama Bwana wa vita siku ya leo.
Ndio Bwana. Baba shuka kama Bwana wa vita.
Shuka kama Bwana wa vita kwa mama yule.
Yesu shuka, shuka.
Shuka kama Bwana wa vita kwa watoto wako.
Yesu shuka, shuka.
Shuka kama Bwana wa vita kwenye ndoa yako.
Yesu shuka, shuka.
Shuka Bwana Yesu.
Ndio.
Shuka na nguvu zako.
Shuka na nguvu zako.
Shuka na uweza wako.
Ndio Bwana.
Shuka kama Bwana wa vita.
Ndio Bwana.
Shuka kama Bwana wa vita.
Shuka Bwana.
Shuka kama Bwana wa vita kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye ndoa zao, kwenye miili yao.
Ndio Bwana. Baba shuka. Yesu shuka. Yesu shuka. Yesu shuka.
Shuka kama Bwana wa vita.
Yesu shuka.
Shuka kama moto.
Yesu shuka.
Shuka kama moto.
Yesu shuka.
Kila mahali Bwana palipo hapaeleweki.
Popote.
Shuka kama moto.
Shuka.
Shuka kama moto.
Shuka.
Shuka kama moto.
Shuka.
Shuka kama moto.
Ndio Bwana.
Shuka kama moto.
Ndio Bwana.
Shuka kama moto kwenye ndoa zao.
Yesu shuka. Yesu shuka.
Shuka kama moto.
Yesu shuka.
Shuka kama moto.
Yesu shuka.
Kila mapepo, kila roho za uharibifu, roho za mafarakano, roho za magomvi tunaziharibu.
Popote. Yesu wewe. Yesu wewe. Ndio Bwana.
Tamka maneno haya, sema neema yetu yake Bwana wetu Yesu Kristo, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Uende na amani ya Bwana. Mungu akutangulie. Wale niliowaambia wanione, basi tuonane nao hapa juu mara moja. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Roho ya udhaifu ninaipiga ikuachie. Roho ya udhaifu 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 ikuachie. Roho ya kudhaifu, toka wewe pepo, toka wewe pepo, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Mgeuze, mgeuze, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pepo wa udhaifu, moto, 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 natuma moto, naachilia moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Moto kuchome, moto kuchome, moto kuchome. Naachilia moto, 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 na kupiga Roho ya uchawi napiga, roho ya uchawi, roho ya uchawi, roho ya uchawi napiga, nang'oa huo uchawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulimeza, ninaupiga, ulimeza na uangamiza, uliumeza, uliwekwa tumboni naangamiza kwa jina la Yesu. Huo uchawi ukutoke, huo uchawi ukutoke kwenye kitovu, uchawi kwenye tumbo, uchawi kwenye tumbo, roho ya uchawi kwenye tumbo ndani yangu siku ya leo.
Ndani yangu siku hii ya leo, Ee Bwana Yesu, ninakupa maisha yangu na ninakupa moyo wangu, fanya kitu kwenye maisha yangu, fanya kitu katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
E Bwana Yesu, ninakupa maisha yangu, nakupa moyo wangu, fanya kitu kwenye maisha yangu, fanya kitu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote.
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote kwa jina la Yesu.
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, kwa jina la Yesu.
Nakataa kila madhabahu iliyonishikilia, inayofuatilia hatima yangu kwa jina la Yesu.
Nakataa kila madhabahu iliyonishikilia, iliyofuatilia hatima yangu, kwa jina la Yesu.
Ile madhabahu ikavunjike, ile madhabahu ivunjike, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ukoo, ee madhabahu ya ukoo wangu unayenishikilia leo hii na kuamuru kwa jina la Yesu, niachilie, niachie na kukataa kwa jina la Yesu.
Ile madhabahu ikavunjike, ile madhabahu ivunjike, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ukoo wangu unayenishikilia leo hii, na kuamuru kwa jina la Yesu, niachilie, niachie na kukataa kwa jina la Yesu.
Baba.